Kutana nayo. Ukiangalia, naweza tujiulize swali moja. Vikwazo vinahitajika? Jibu naweza kusema kwamba vihitajike au visihitajike, lakini vikwazo siku zote vitatokea tu. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho tunakuja kujifunza kwamba siri ya maisha ni nini? Siri ya maisha ni kwamba kuanguka mara 7 na kuinuka mara ya 8. Kuanguka mara 7 na kuinuka juu mara ya 8. Kwa hiyo tunaweza kuona havikwepeki, vipo na vitatokea, ila visitufanye sisi tuweze kushindwa kufikia ile kazi yetu au ndoto yetu ambayo tumeandikiwa kuja kuifanya hapa duniani. Lakini vile vile tujiulize, kwa nini sisi ambao tunatafuta kutafuta kazi yetu au kuifuata njia yetu, kwa nini tusiachane na hiyo? Kwa sababu tumeona kabisa sisi ndio tutapata mateso makubwa sana, tutapata obstacle nyingi katika kufikia ile kazi yetu. Lakini wale wengine ambao tumeona kwamba hawawezi kufikia ile kazi yao, tunaona kabisa hawatahangaika katika kutafuta au kuishi. Lakini jibu ni kwamba hata wale wanaishi kwa nje wataonekana wana furaha, lakini kwa ndani hawana kitu chochote. Lakini sisi ambao tunahangaika tuvumilie, tutakavyovishinda, ipo siku tutavishinda hivyo vikwazo, tutaweza kupata furaha ya kweli, tutaweza kujiamini, tutaweza kufanya maajabu mbalimbali katika dunia hii endapo tu tutakapoweza kufanikiwa kubaki ndoto zetu. Kuna msemo mmoja unasema kwamba kwenye mateso kuna neema na kwenye neema kuna mateso. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee kupambana na tusaidia kuweza kujua kazi yetu. Kitu ambacho kinawatesa wengi ni hofu ya kushindwa kitu kabla hata ya kukifanya kile kitu chenyewe. Hiyo ni hofu mbaya sana, na hiyo hofu haitakiwi katika maisha yetu, kwa sababu itaturudisha nyuma na tutashindwa kufikia kazi yetu au malengo yetu. Na kitu cha nne ni hofu ya kugundua ndoto zetu. Hofu ya kugundua ndoto zetu, hiki ni kitu ambacho kinatesa wengi, na hichi kikwazo ni kikwazo hatari sana, kwa sababu ndani yake kina nature ya utakatifu hivi kwamba katika muda fulani kinakupa furaha, katika muda fulani kinakupa vita au kinakupa usumbufu fulani. Utakuta kwamba mtu ameshavuka vikwazo kadhaa kadhaa, amebakiza step chache tu iweze kufikia ile kazi yake, lakini anaangalia wengine, mbona wale fulani wamefeli? Basi naye hata kama amebakiza hatua ndogo, anaanza kuvunjika moyo, anahama anahama, na mwisho wa siku anaenda kwenye sehemu nyingine. Kwa kitu cha msingi inatakiwa tusikate tamaa, tupambane pale pale tulipo na tuweze kufikia ndoto zetu. Tusikate tamaa au tusipoteze ile tumaini, tuendelee kuwa na ile tumaini. Na kitu kingine, tujiamini, to believe in ourselves kwamba tunaweza kufikia zile ndoto zetu. Kwa kufanya hivyo tutaweza kuwa chombo cha Mungu. Kwa kufanya hivyo tutaweza kuisaidia nafsi ya dunia. Kwa kufanya hivyo nini, tupo mahali ambapo tupo sasa. Sasa kuna mtaalamu mmoja ambaye anaitwa Stephen Covey, ambaye ni mwandishi wa kitabu cha The Seven Habits of Highly Effective People. Yeye anasema kwamba ili mtu aweze kujua kazi yake au aweze kujua ndoto zake, inatakiwa achukulie au ajipige picha siku yake ya mazishi. Yupo pale kwenye siku yake ya mazishi. Sasa akasema kwamba ashumu au fikiria, jihamishe kimawazo, fikiria kwamba siku yako ile ya kuzikwa, umezikwa, upo kwenye sanduku, upo kwenye jeneza, umerundikiwa pale watu ambao wanasoma risala yako au historia ya maisha yako. Utasikia maneno kadhaa wanaongelea, kuna mambo kadhaa ambayo wanaongelea. Sasa wewe kwanza ungependa kusikia nini kwenye ile risala ambayo watakusomea ambayo itakuwa inaongelea maisha yako? Ungependa kusikia nini watakavyokuongelea baada ya wakirudi majumbani kwao? Ungependa watu wakuzungumzie vipi wewe, yani baada ya kufa? Ungependa watu wazungumzie vipi maisha yako? Ungependa watu wazungumzie umechangia nini kwenye maisha yako, kwenye dunia hii? Utajikuta kwamba ukijievaluate hivyo vyote, turudi sasa kwenye mawazo ya kawaida, maisha unaoishi sasa hivi, vitu ambavyo ungependa watu wavizungumzie, vitu ambavyo ungependa watu waviongelee, mchango ambao unapenda wewe watu waseme umeufanya duniani baada ya kufa. Je, unavyoishi sasa hivi yana mchango wote na yale ambao ungependa watu wayaongelee baada ya wewe kufa? Unayafanya sasa hivi yale ambao unataka watu wakusifu baada ya kufa? Unatimiza yale ambayo watu wanataka wayaseme wewe au wakuzungumzie wewe baada ya kufa sasa hivi unavyoishi? Bila shaka utakuwa umegundua kwamba kuna vitu ambavyo bado unavifanya, kuna vitu umevifanya, na kuna vitu bado hujavifanya, na kuna vitu unavifikiria kuvifanya. Sasa je, hayo yote ambayo utayafikiria hayawezi yakawa ndio ndoto yako? Hayawezi yakawa ndio kazi yako? Haiwezi ikawa ndio shughuli ambayo imekuleta hapa duniani? Hayawezi kuja kuyafanya hapa duniani? Nadhani jibu utakuwa nalo. Mambo hayo yapo katika kitabu kizuri cha The Seven Habits of Highly Effective People ambacho kimeandikwa na Stephen Covey. Lakini kitu cha mwisho ambacho ningependa kuelezea mfano mmoja mzuri sana ambao huu mfano ulikuwa unaelezea kujua siri ya kuwa na furaha. Kulikuwa na muuza duka mmoja ambao muuza duka alimtuma mtoto wake aende kwa mwenye hekima ili aweze kujifunza au kufundishwa siri ya kuwa na furaha na yule mwenye hekima. Yule kijana aliweza kusafiri kwa muda wa siku kama 40, alipita kwenye jangwa na safari yake kwa jumla ilichukua siku kama 40 hadi kufika kwa yule mwenye hekima. Na yule mwenye hekima alikuwa anaishi sehemu ambayo ilikuwa kwenye mlima, sehemu za mlimani. Kwa hiyo alipofika pale akakuta mwenye hekima ana vitu tofauti tofauti, biashara anaingia na kutoka. Akakuta kwa mwenye hekima pale kuna watu wanafanya maongezi. Akakuta pale kwa mwenye hekima kuna watu wana play soft music. Akakuta vile vile kwa mwenye hekima pale kuna table ambayo ile table ilikuwa ina delicious food zilizokuwa zinapatikana katika eneo lile. Yule mwenye hekima alikuwa anaongea na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo yule kijana naye akasubiria zamu yake ilipofika, akaenda kuongea na yule mwenye hekima. Alipofika akamwambia lengo lake mwenye hekima kwamba nimesafiri huko, nimetumwa na baba nije nijifunze jinsi au siri ya kuwa na furaha. Yule mwenye hekima akamwambia kwanza akafurahi, alafu akamwambia kwamba sina muda wa kukuelezea siri ya kuwa na hekima au siri ya kuwa na furaha. Sina muda wa kukuelezea siri ya kuwa na furaha, ila nitakwambia ufanye kitu kimoja. Akamwambia, nakupa kijiko ambacho hichi kijiko ndani yake nakuwekea matone mawili ya mafuta. Naomba uzunguke katika himaya yangu hii kwa muda wa masaa mawili, uangalie vitu tofauti tofauti, lakini baada ya masaa urudi na haya mafuta kwenye kijiko yakiwa hayajamwagika hata kidogo. Yule kijana akasema sawa, akaanza kuzunguka kwenye ile nyumba, lakini umakini mwingi akawa ameweka katika kuangalia yale mafuta ambayo alikuwa ameshika kwenye kijiko ili yasimwagike, sababu aliambiwa yasimwagike. Alivyorudi akaenda akamkuta mwenye hekima pale pale alipomwacha kwenye chumba chake, akamwambia nimerudi. Mwenye hekima akamwambia ah, sawa vizuri. Akamwambia umeona library yangu ambayo ni nzuri, nimepangilia vitabu. Umeona dining hall yangu ilivyo na mapambo mazuri ya Kipeshia. Akamwambia je, kijana, bustani yangu nzuri ambayo imetumia miaka 10 kutengenezwa. Yule kijana akasema mimi hivi vyote sijaviona, umakini wangu mimi nilikuwa tunaangalia yale mafuta yasimwagike. Kwa hivyo vitu vyote tunavyosema sijaviona, ila nilikuwa tu niko busy muda wote nilivyokuwa nazunguka, nilikuwa nimekuwa busy kuangalia yale mafuta ambayo uliniwekea kwenye kijiko. Yule mwenye hekima akamwambia ah, sasa bado inatakiwa urudi tena ukafanyaje, ukaangalie vitu vyangu au ukaangalie himaya yangu vizuri, uangalie uzuri ule nilionao katika himaya yangu. Kwa hiyo yule kijana akaambiwa tena rudi tena, kwa sababu yule mwenye hekima akamwambia huwezi ukamwamini mtu kama huijui nyumba yake. Akarudi tena akaenda akaangalia vitu tofauti tofauti, akaangalia vitu vingi, akazunguka kwenye ile himaya, akarudi. Alivyorudi akamwambia, bwana, nimeona bustani nzuri, nimeona vitu vingi vya sanaa ambavyo vipo kwako, nimeona maua mazuri yaliyopo kwenye bustani yako, nimeona vitu vingi vizuri katika nyumba yako, nimeona maktaba yako nzuri ambayo umepangilia vitabu, nimeona. Yule mwenye hekima akamwambia vizuri, je, mafuta niliyokupa ambayo yalikuwa kwenye kijiko ambayo yalikuwa ni matone mawili yako wapi? Yule kijana akaangalia mafuta hapo hakuyaona, mafuta yote yakawa yamemwagika. Sasa alipofika hiyo pointi, mwenye hekima akamwambia hivi, sasa baada ya hapo kuna kitu kimoja ambacho natakiwa nikwambie. Siri ya kuwa na furaha ni kuzunguka au kuiangalia dunia au kuyatazama mambo ya kidunia, lakini kutosahau mafuta yako kwenye kijiko. Hiyo ndo siri kubwa ambayo alimpa. Kwa hiyo naweza nikafanya comparison kwamba mafuta ni kama ndoto zetu au kazi zetu ambazo tumeandikiwa. Kwa hiyo tunapokuwa tunaishi katika dunia hii ya leo, kuna mambo mengi ambayo yapo duniani ambayo watu wengi tunayatazama.
Tunatakiwa tuyatazame hayo mambo, tuyaone hayo mambo, tuyaishi, lakini tusisahau ndoto zetu, tusisahau mafuta yetu. Amesahau afu akayamwaga hayo mafuta. Kwa kuna watu ambao wanakuta wanabezi sana na mambo ya kidunia, lakini wanashindwa kusahau their oil, wanashindwa kusahau mafuta yao, wanashindwa kusahau, wanashindwa kujua ndoto zao ni zipi, wanashindwa kuzikamilisha. Mambo ya kidunia unatakiwa uyaone kutokana na mwenye hekima anavyokusimulia, unatakiwa uyaone, lakini vile vile unatakiwa usipoteze ile ndoto yako. Lakini vile vile mara ya kwanza tunaona kwamba yule kijana alizunguka akawa tu ameconcentrate kwenye mafuta yake. Kwa hiyo unatakiwa vile vile usiconcentrate tu kwenye ndoto zako ukasahau ukashindwa kuyaona mambo ya kidunia. Unatakiwa mambo ya kidunia uyaone na mafuta yako yasimwagike. Nadhani hapo kunakuwa kuna changamoto, na ndivyo inavyotakiwa iwepo katika maisha yako, kwamba lazima uyaone mambo ya kidunia, lakini vile vile usisahau kuifikia ndoto yako. Weka huo uwiano. Ukiweza hiyo changamoto, ndivyo maisha yako yataweza kufanikiwa na utaweza kufikia ndoto zako au kazi ambayo umeandikiwa kuifanya hapa duniani. Stori hii nzuri kabisa inapatikana katika kitabu ambacho kinaitwa The Alchemist ambacho kimeandikwa na Paulo Coelho, ambao ukifanikiwa maana yake hivyo, kutokana na mwenye hekima utaweza kupata furaha ya kweli katika dunia hii. Kwa hiyo kwa leo ningependa kuishia hapo. Nawashukuru wale ambao mmesubscribe, naomba ambao mjasubscribe muendelee kusubscribe, na hii ni volume 4, kwa hiyo tutakutana kwenye volume 5. Nadhani ambao wote tumekuwa pamoja tokea mwanzo hadi mwisho, mtakuwa tumeelewana vizuri kuhusiana na utaijua vipi kazi yako, ndoto yako, tokea nimeanza kwenye hii mada kuielezea, na leo ndipo naweza kuikamilisha. Kwa hiyo nadhani tofauti na hata wengine, najua mtakuwa mmeshaanza kuzijua ndoto zenu au kazi zenu. Kwa hiyo tukutane kwenye volume 5, ambapo katika volume 5 sasa tutaanza mada nyingine mpya ambayo nitakuwa naelezea kuhusiana na mambo ya kufikiri, thinking ipoje. Kwa hiyo tukutane kwenye volume 5. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Thank you for watching and listening.